Kama huwa unamuita mwanamke miss, kuna asilimia 90 kwamba unaongea kitu kinachofanana na Kiingereza. Nisikilize kwa makini. Watu wengi mnakosea jinsi ya kulitumia hili neno na makosa yapo sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni namna ya kulitamka hili neno. Hizi miss ziko mbili, kuna miss ya MISS, sawa, alafu kuna miss ya MS, sawa. Ile ya MS haitamkwi miss, ile ni Ms kwa sauti ya Z, Ms, sawa. Alafu ile MISS ndiyo miss. Naelewa vizuri, hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili ni kwenye matumizi. Watu mnamuita miss kila mtu, mradi tu awe mwanamke anapumua mnamuita miss. Hapana. MS ile Ms tunaitumia kwa mwanamke ambaye umri wake umekwenda, tunamuita Ms, sawa, MS. Alafu ile MISS tunaitumia kwa mwanamke ambaye umri wake ni mdogo, binti tunamuita Miss, sawa. Lakini pia tunaweza kuitumia kwa mwanamke ambaye umri wake ni mkubwa ila hajaolewa, tunamuita Miss. So jitahidi usije kuchanganya kati ya Miss na Ms kwenye kuwaita watu. Tunga sentence down below na comment section kwa kutumia Miss na Ms. Lakini pia tayari program za kuzungumza za mwezi August zimeshaanza. Unaweza ukapiga simu 0753544544 kufanyiwa level check interview na kutengenezewa programs kulingana na shida uliyokuwa nayo. Mimi naitwa Mtumba. See you next time.